Wa nafasi za wenyeviti na nafasi za ujumbe. Chama cha Mapinduzi kimewapeni imani. Leo wananchi na wanachama wamekuja hapa kutusikiliza, lakini kuwaoneni ninyi na kuwasikiliza yapi mtakwenda kuyafanya. Yale yote mliopanga ninyi kwenda kuyafanya, mmepewa imani na Chama cha Mapinduzi, na Chama cha Mapinduzi kina taratibu zake na miiko yake ya namna ya viongozi wake wanapokwenda kushughulika na kero na matatizo ya wananchi. Kwa hiyo Chama cha Mapinduzi kimewapa imani na wananchi hao wana imani kubwa na Chama cha Mapinduzi, na leo hii wanakwenda kuwasikiliza ili waweze kwenda kuwachagua wakiamini kabisa ninyi kwa imani mliopewa na chama chetu mtakwenda kuwatendea vyema kama ambavyo wamekuwa wakitendewa katika kipindi chote ambacho wameendelea kukiamini chama chetu cha Mapinduzi. Mheshimiwa mgeni rasmi, kata ya Nshambya ni kata ya nyumbani. Wananchi hao wamekusubiri kwa muda mrefu, muda hautoshi. Mimi sitachukua muda mrefu sana, nitakuwa nina maneno machache. Jambo langu kubwa la kwanza kabisa ni waombe wagombea wote wa nafasi ya wenyeviti wasogee hapa mbele. Wagombea wote wa mitaa naomba wasogee hapa mbele.
Tanzania ya Mama Samia inang'ara.
Wagombea oye! Wagombea oye! Wagombea safi! Mheshimiwa mgeni rasmi, kazi ya kuwanadi wagombea utaifanya wewe. Mimi nimewaita mbele yako hapa ili na mimi nitimize kile ambacho nimekabidhiwa na Chama cha Mapinduzi ngazi ya wilaya. Nimefika kwenye kata yetu ya Nshambya kuungana na ndugu zetu, lakini kuhakikisha kura zote za wananchi wa kata ya Nshambya zinakwenda kwa Chama cha Mapinduzi. Wananchi, mnatizama vizuri wagombea wetu wote watatu. Chama cha Mapinduzi kimeendelea kuwa mwalimu wa demokrasia, mwalimu wa siasa katika kipindi chote cha uhuru wa nchi yetu. Utaratibu wa kuwapata wagombea uko wazi, mchakato uliendeshwa vizuri, wagombea wetu wamepita kwa kura nyingi ndani ya chama, lakini mchakato wote wa vikao umefanyika na wagombea wetu wamepatikana. Leo hii tunawaleta mbele yenu, mimi pamoja na viongozi wenzangu wengine waliotangulia kusema na wengine watakuja kusema baadaye. Tunaombeni muendelee kuwapa imani kama ambavyo tumeshirikiana tangu ndani ya chama, na wale ambao hawakupata nafasi ya kushiriki kwenye uchaguzi, sasa ni wakati wao wa kushiriki uchaguzi huu wa jumla tarehe 27, kuhakikisha wanawapigia kura za kutosha, kuhakikisha Chama cha Mapinduzi kinaibuka kidedea. Sasa wagombea mimi nimewaita, mmeonekana, mgeni rasmi yupo, atakuwa na maneno mazuri ya kusema. Naomba mrudi kwenye nafasi zenu, wananchi hawa waendelee kuwaona, mtapata nafasi ya kuzungumza. CCM oye! Nshambya oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Mheshimiwa viongozi wa meza kuu, kwa nafasi yangu nilionayo kama mwenyekiti wa vijana wa Chama cha Mapinduzi wa wilaya, itakuwa sijajitendea haki mimi na vijana wenzangu walionipa imani. Mdogo wangu Amini, njoo hapa. Viongozi wangu na wanachama wa kata ya Nshambya.